Jamaa anapenda mademu sana. Wewe unaweza kuambia kitu gani?
Sasa watu wanaweza kuhusu mademu ndio mimi nashangaa. Bure. Ukiona na la nimsaidia.
Nilikuwa nataka kuanza video na Ashley. Kwa nini ile video hatukuiona?
Tulikuwa tunaongea kuhusu
Kizo na Sat B. Msanii gani ambaye anajua kuimba? Ningemtaja nani? Kuna msanii wa hip hop Burundi ambaye anaitwa Fabilove. Naona siku hizi anachana sana. Wewe ukisikiliza nyimbo ya Fabilove, alafu ukisikiliza nyimbo ya Bface, unadhani nani katika wale wawili ambao anajua kurap?
Fabilove, Fabilove. Fabilove ni nani?
Yo guys, sinigera nani gwana umunsi n'umwe ndabandanya ndabazanira ibintu biryoshye. Murazi ko nari nabemereye ko nza kuza kumurondera Gafuko. Uno munsi tumusanze ari muri saro, akaba ari kumwe na Mkubwa Johnson. Nibaze Mkubwa Johnson si irya mbere mumwumvise, ni wa wundi nyene mwaba mwumva ari mu bintu by'ama production za movie n'ibindi n'ibindi. Mwigera mucererwa n'umunsi n'umwe kumubona ahatandukanye munsi ngo bariko baramukora neza. Sinibagire kubibutsa yuko bagufitiye TV Jemere iri hafi cyane rwose, iriko iraza, ntibiri kure. Mu minsi ngahe muzoba mwatanguye kubona bitangura kuguruka mu kirere. Twebwe ntitwigera tunanirwa. Amakuru Gafuko?
Amakuru ni meza.
Muraza kwihanganira nyimba amajwi ataza kumvikana neza, impamvu aza kuba ari uko ariko arakora ibikorwa, mugabo mu byihanganire byose ko biza kuba biriko biragenda. Kutubwira iki? Turabona ko arakomezesha.
Aye, baba.
Naomba gani? Vipi lakini?
Fresh vipi?
Si tuko poa. Vipi channel yenu?
Sisi tunakaribia kufungua tu, watu wangoje. Jinsi umeona tumerusha yale mapicha yale. Hiyo ndio tunaambia kama vitu vinakuja. Unajua na miezi kama mitatu naambia kama tufungue channel yetu, lakini hivi tumeshaanza. Lakini tunaandaa vitu polepole tu.
Sio kama yale ambayo watu wameyazoea. Unajua siku zote wanaona production zenu, mnaweka production huku na kule, lakini mwisho wa siku wanasubiria, kila siku wanangoja. Wewe unafikiria kwamba hii itakuwa serious, lazima tuone kitu ambacho kinatoka?
Kwanza hatujawahi kuangusha watu. Kila tukitia tunawaonyesha. Sema walingoja movie tuwatia vipande vipande, lakini kuna maana ya kutia vile vipande. Unasikia? Ya, movie aliyeitengeneza kwanza itengeneza vibaya. Tukaona hatuwezi kukaa tena mwaka wote hatuonyeshi chochote tulichokifanya. Inabidi tuachilie vile vipande vipande ili vile vile wengine movie kinatengenezwa vizuri.
Mkubwa, ukisikia watu ambao wanasema kwamba wewe siku zote unaweka production na zile production zako hatuzioni siku zote ukiwa unazifanyia kazi, wewe unaweza kuambia kitu gani?
Mimi kwanza, mimi kazi yangu, kila mtu anajua mimi napenda kurusha sana kila kitu hewani. Hakuna kitu atakikubali. Hata akiongea mimi najua tu kuna kipindi wanaongea ukweli na kipindi hawaongei ukweli, lakini kama ni kazi ya yenye iko serious mimi huwa nairusha. Lakini kama hayo makazi mengine tu watu wananiambia ni watu niwatilie, sio zote za kwangu.
Je, mkubwa, tutegemea kwamba kuna filamu nyingine mtakuja kuitengeneza au bado mtaendelea kuwa mnatengeneza ile ile mpaka mmalize mje kuirusha, au kuna nyingine mshaanza kuandaa mambo ili mje kuturushia?
Sisi tunataka tuanze kufanya vitu vya episode, sio movie. Kusema movie tunataka tu change style, sio ile ya kutia movie ya saa moja saa mbili tunageuza.
Okay, maki mnataka mwanze kufanya maepisode.
Yeah. Ndio hivyo.
Tuisubirie lini hiyo episode?
Hiyo ni mambo ya kuandaa. Tuko tunapanga jinsi tutakuwa tunayafanya. Sio kusema eti tumeshaanza kushoot, hapana. Ni jinsi tunataka tugeuze style. Yeah.
Mkubwa, mimi nina swali moja. Hivi unapokutana na wale watu ambao siku zote wanakuongelea vibaya, wanasema kwamba aha, ule
Wale waongo kwa sababu wale ni watu ambao hawajawahi kuniona hapa Quebec. Hakuna mtu amewahi kuniona na demu, mimi niko na demu. Yale ni maneno tu.
okay,
Wale watu wanaongea ujinga kwa sababu wanaongea vyenye walisikia, hawaongei vyenye waliona.
amezaa wanawake wawili wa beautiful, lakini msianze kuja kutembea kwake.
Kuvunja miguu, wavunja miguu.
Huyo atavunja mifupa. Atavunja mifupa. Atavunja mifupa. Unaweza kutuambia siku gani kabisa JLM yenu itaanza kufanya kazi?
Bwana, Gmail kwamba Gmail maana yake muda wowote unaweza kufanya kazi. Hivi tunabakiza kama kitu cha wiki au wiki mbili. Tunaanza tu kufanya kazi. Hivi tuko kwenye mazoezi kidogo, tunaandaa kutoa kila kitu kiko hewani hivi tumeshakuwa na kila kitu.
Je, itakuwa TV online au kuna vitu vingine ambavyo vinaambatana na hiyo TV?
Itakuwa TV online, lakini kwa sasa tunaanza yani kama jinsi mnafanya kutembelea watu, lakini tutakuwa tunaandaa kuchukua nani ka ofisi kadogo, tutakuwa na TV mule mule, radio, kila kitu Alika mtu.
Ah, okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho watu hawajui kwako?
Watu wengi hawajui maisha yangu jinsi yalivyo. Wanaona maisha ya online lakini hawajui maisha yangu ya ukweli.
Ukijaribu kidogo tu kuhadisia maisha yako yakoje?
Ah, mimi wana mimi kwanza kila watu wanao wanajua jinsi nilivyo. Unajua mimi nakuwaga mtu ambaye naweza kufanya mimi niko mtu kwanza natania, lakini niko serious sana kwenye maisha.
Okay.
Lakini mimi napenda kuishi na kila mtu, naweza kucheka kila mtu. Lakini mimi hata mtu ananipenda anipendi tu, atajua hata nijua, hatajua kama navijua au nanichukia. Naendelea kumchekea tu, lakini mimi bwana ndio jinsi nilivyo kimaisha, nimesimama kimaisha, mimi ndio najua jinsi natafuta maisha yangu. Ndio kuna wengine kwa mfano watu unakuta wanakuambia, ah bwana huyu jamaa anakaa kwenye Facebook masaa 24, lakini unaniona online hujui niko wapi. Ndio jinsi nakuaga wasikia.
Kuna watu jina lako wanafikiria kwamba labda jina lako la siku zote ni JOHNSON MKUBWA. Je, ndio jina lako kabisa kamili au kuna jina lingine ambalo wewe linajulikana kwa baba na mama?
Eh, mimi nina jina langu, hilo ni jina la kisanii tu.
Ah, okay. Kumbe hilo ni jina la kisanii. Jina lako kamili ni jina gani?
Ah, mimi ni Bella Johnson.
Ah, okay.
Kama Christian Bella, yaani vile vile Bella hiyo.
Guys, yeye jina lake ni Bella Johnson.
Huyu hapa ananitalia sana huyu.
Hapana Kibera.
Eh? Unasikia bwana?
Ni Bella Johnson. Na kwa nini uliamua kujiita JOHNSON MKUBWA?
Ah, JOHNSON MKUBWA kwanza ni msanii wa nyimbo za injili sana. Huyu wanamwita ni mkuu. Mimi kuitwa Bella Johnson nasema. Ah, hilo jina langu.
No, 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 nasema kwa nini uliamua kujiita JOHNSON MKUBWA?
Johnson Mkubwa. Ah, kwanza Mkubwa ni jina la huyu jamaa anaimba nyimbo za nani za gospel. Huyu Mkenya, huyu Mkongomani ambaye ana mkono. Huyu Salomo Mkubwa, nyimbo zake nazipenda sana, albamu yake ya pili. Nilipenda sana ndo nikajiita ile jina lake.
Na okay, maana yule ndo alikuinspire mpaka ukawa na hilo jina.
Ah, ya zile nyimbo mwanangu nilipenda sana, nyimbo nzuri.
JOHNSON MKUBWA, kuna watu unajua ukiwa upo hapa Canada, mtu akiwa Afrika kwa mfano, wanafikiria kwamba maisha yako yote uliyoyaishi yalikuwa ni maisha mazuri, yaani haujawahi kuhaswa kama wanavyofikiria. Je, maisha gani wewe uliokuwa nayo huko nyuma?
Hao hawajui hao hawajui, hao waambie wakitaka kujua wafuatilie fasi inaitwa watafute kambi inaitwa Mishamo, watajua maisha tunaishi huko.
Ah, uliishi Mishamo?
Ishi Mishamo, maisha ya kulima mtu wangu, kusomba kuni, sio mambo ya kuwa naona mtu hapa na anameremeta tumbo imeshapanda, anadhani eti tumeishi maisha ya kuvimbisha matumbo kila siku. Sisi tulilima. Sisi tulilima, unalima, unalima ili upate maharage ya kula mwanangu.
Hivi kabisa unaamini ya kwamba leo hii wakikupeleka kwenye jembe unaweza ukaweza?
Kwanza juzi Burundi, ilikuwa Burundi nimelima. Hamjaona video?
Mimi da ile niliona, lakini ile si ukiangalia hata mavazi ulivyokuwa umevaa, hata sehemu ile ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni kasehemu kadogo tu kama vile kabustani tu mbele ya nyumba.
Kabutula pale nilikosa pa kulima, kale kapiga dakika 2 tu. Kale ilikuwa nilikosa pa kulima. Mimi mlimaji wewe.
Mimi naelewa kama ni sehemu ndogo lazima uwe na movement kubwa sana ya kulima ile sehemu. Je, ingekuwa ni sehemu kubwa ingekuwa na ile movement?
Mimi nimelima maheka. Huyu hapa anajua Mishamo, huyu yuko ananishare huyu.
Gafuko, uliwahi kuishi Mishamo?
Mi kwa kifupi sijawahi kuishi Mishamo ila nilipapitiliza tu.
Ah, ulipitiliza tu au kuishi.
Isha lima tumbaku, huyu alima tumbaku.
Ila nina familia bado
Gafuko, uliwahi kulima tumbaku?
sijawahi kulima tumbaku ila niliona wenye walilima tumbaku.
Ah. Waliolima tumbaku.
Ni shida.
JOHNSON MKUBWA, kazi gani zingine ambazo unazofanya tukiachana mbali na kufanya movie na hii TV ambayo mnakuja kufungua, kazi nyingine tofauti ambayo unaifanya?
Lakini mimi jinsi mlikuja kumhoji huyu jamaa, lakini mimi naona hii sasa itamu inakuja kwangu.
Chukua surprise ya kwako.
Hapana, hapana, maana hatujakuja kumlenga tu jamaa, lakini kwa kuwa tumekufanikisha hapa, maana na wewe sio mbaya tukifanya nawe interview.
Mimi nafanya kazi nyingi, nakuwa na makazi kwa kusukuma maisha ya watoto wangu kesho wapate mahela ya kusoma.
Mpaka na na
Watu gani ambao haupendi kuwa nao kwenye maisha?
Eh?
Watu gani ambao kabisa haupendi kuwa nao kwenye maisha?
Ah, wanafiki, mimi mnafiki sipendi. Tena nachukia mnafiki sana. Mimi kama mimi sikuwaji mnafiki, mimi ukiniongea hivi nakuja kuambia. Lakini mtu ambao unakuwa naye alafu mnaongea kitu la kubeba pengine yule tena mimi sipendi. Wanafiki sana. Ndio watu wa kwanza sipendi.
Swali gani kwenye maisha yako unalichukia?
Swali gani? Swali langu. Ah, mimi bwana kuwa niko mimi nipo tu kujibu swali lolote lile. Huwa sichagui swali kabisa. Lolote mtu akiniuliza najibu. Na hata kama hata Burundi waliniuliza hilo swali. Burundi waliniuliza kabla tuanze interview, mimi nikamwambia nyinyi mwe waleze tu kuongea chochote kile mnapenda.
Wale wanaosema kwamba una post n'importe quoi, wanaweza kuambia kitu gani?
Ah, mimi ile mimi natafuta soko kwenye vitu vyangu ambavyo navifanya.
Unatokea mujui anatia mujui.
Unasikia? Mimi nikasema mwenye apendi ananidelete kwenye account yake.
Hakuna kitu
Kwa
Je, kuna
waheshimiwa.
sababu sikai kwambia mimi kama hivi naingia Gmail TV hivi tunafungua kipindi chetu. Kama sifanyi hivyo nani atakuja kunifuatilia? Mimi nimesha kuwa na studio Burundi, kuna wasanii nalipiaga manyimbo ili niwapromote vitu kama hivi. Kama unaona watu wanafungua ma restaurant Quebec wananiletea eti niwatilie kwenye page kwa sababu kuna watu wanapenda vyenye nafanya na wengine hawapendi. Hawawezi kupenda, watu hawawezi kupenda kitu, watu wote hawawezi kupenda vitu vyako.
Hapo hapo umesema kwamba kuna wasanii mbalimbali ambaye unawasupport kipesa ili wafanye video au wafanye nyimbo. Msanii gani ambaye wa Burundi unaweza kututajia ambaye ushawahi kumsaidia?
Siwezi kuwasema. Unajua hata nilipokuwa na studio ni support sana pale nilipokuwa na studio Burundi. Ni support wasanii, sikulipia. Watu wote walishoot video kwenye nani yangu kwenye studio ni watu niwafanyia bure. Ukiona na Lalijo nimemsaidia, Lalijo anaweza hata Lalijo mnamjua.
Ndio.
Lalijo kuna wadada anaitwa wakina Grace, kuna jamaa mmoja samahani nimemuita kajamaa kwa sababu namzidi sana. Kuna jamaa anaitwa Cool Boy nimemsaidia. Na hivi kuna wengine yako anakuja muda si mrefu.
Turudishe macho nyuma kidogo. Niliwahi kuona unafanya interview na Kirere Show.
Yeah, ile ya Kuke.
Kama sijasahau, nilisikia ukisema kwamba unataka kuanza video ambayo ulitaka kuifanya, ulikuwa unataka kuanza video na Ashley. Kwa nini ile video hatukuiona?
No, tulikuwa tunaongea kuhusu kusaini mkataba kwenye nani, kwenye JB Production ilikuwa Burundi. Lakini haikuwezekana, kuna vitu hatujaelewana. Ndio sasa tukapita tunaachana naye, hatujashoot naye kabisa.
Mlianza kujuana lini na Ashiley Diva? Kabla ya kwenda Afrika au ulikuwa ulijuana naye baada ya kufika Afrika?
Kabla ya kwenda huko Afrika tulikuwa tunaongea.
Kitu gani ambacho kilishindikana? Mbona najua kwamba Ashley wakati ule alikuwa yuko kwenye top 10.
Unajua wasanii wakubwa nao wanaomba vitu vikubwa. Sasa inawezekana vitu waliomba mimi nilikuwa sijafikia hapo.
Ionekana ya kwamba alitaka vitu vya gharama ndefu sana.
Inawezekana kuna vitu, baadhi ya vitu vilikuwa ni vya gharama.
Je, kama leo wewe unauliza swali kati ya Big Fizzo na Sat B, msanii gani ambaye anajua kuimba? Ungemtaja nani?
Wote wanajua kuimba lakini kuna tofauti. Big Fizzo mtu mkubwa wewe.
Ndabizi na
Fizzo ni mtu tulizaliwa tunamsikia bwana. Unaweza kufananisha msanii wa kisasa kama uchukue Diamond na Alikiba uniambie umsupport Diamond, wala haiwezekani. Mimi ni Alikiba kila siku.
Aha, maki wewe unaamini ya kwamba Big Fizzo ndo anajua kuimba zaidi ya Sat B?
Sana sana, kwa sababu hata nyimbo zake zinatoa message.
Tukienda
Kuna watu wengine wanaimba message haisikii.
Nguya nje.
Bwana na huyo ameshaanza kuimba.
Oh, Big Fizzo au uri hose nibaze yuko ngo indirimbo zawe ziravuzwa.
Lakini hari n'abubatse izina bibagoye. Rero bajya bubatse izina bibagoye baca barondera kugira ngo nabo ukuntu bamenyekana cyane. Hari uwo twabonye heje bundi agakomedi fulani muri groupe ngo nzanire iki nzanire uku. Abantu baca batangura bavuga ati kweli, ati urya na nyene mu bubatse izina bimugoye na nyene yarimo.
Yarimo. Mi sitaki kwenda kufika mbali. Kuna msanii wa hip hop Burundi ambaye anaitwa Fabilove. Naona siku hizi anachana sana. Wewe ukisikiliza nyimbo ya Fabilove, alafu ukasikiliza nyimbo ya Big Face, unadhani nani katika wale wawili ambao anajua kurap?
Fabilove. Fabilove ni nani?
Ni msanii
Ni msanii wa Burundi ambaye ana trend siku hizi kwenye hip hop.
Na mimi mwenye najua kwa sasa anapiga hip hop sana ni B-Face, ndio kwa sasa niko na sana.
Kuna jamaa fulani nimejua
Kuna jamaa ambaye kazi yake anasema kwamba yeye anatoa challenge. Anasema anatoa challenge, anawachana vitu vingi sana, anachana. Sana sana anawalenga wale wafanya hip hop. Wewe unadhani kwa nini?
ni Fabilove ndo alichana sana.
Fabilove ndo anafanya hivi. Sasa nitaongeaje wakati simjui mimi?
Fabilove, acha mbwembwe, mpaka huko Canada sisi hatukufahamu, tunafahamu akina Big Face na wengineo, lakini wewe bado hatukujui.
Huyo Fabilove mimi mimi B-Face.